Moja kwa moja, serikali imetangaza kwamba Jumatano ijayo tarehe 11 Julai itakuwa likizo ya kitaifa kwa ajili ya kuadhimishwa kwa sikukuu ya Kiislamu ya Idd-Ul-Adha.
Waislamu kote nchini kwa sasa wanajiandaa kwa ajili ya sherehe za Idd-Ul-Adha ambazo zitafanyika kesho Jumamosi Julai tarehe 9.
Sherehe hii ni ya pili kwa ukubwa miongoni mwa nguzo za sikukuu mbili zinazoadhimishwa katika dini ya Kiislamu.
Na hata hivyo, gharama ya maisha na kupanda juu kwa bei za bidhaa muhimu ni changamoto kubwa kwa Waislamu wanapotimiza nguzo hii ya kutoa dhabihu, jinsi anavyoripoti mwanahabari wetu Fatma Bugu, na ni Jumatatu ila si Jumatano.
Pilka pilka za matayarisho ya sikukuu ya Idd-Ul-Adha yanaendelea kupamba moto, hofu tu ikiwa gharama za maisha na bei ghali za bidhaa muhimu na mahitaji ya kuadhimisha kipindi hiki.
Nashukuru Mungu, lakini si kama mwaka jana ilivyokuwa, kulingana na mambo ya election na pesa sasa hivi vile ilivyo, kila kitu kimepanda.
Ukifanya comparison na ile miaka ya nyuma, kuna gap na tofauti kubwa. Kunayo bado matatizo, kunayo shida, hata ununuzi uko chini.
Kwa wengi inatambulika kama Eid ya kuchinja. Ni desturi kwa waumini wa dini ya Kiislamu kuchinja mbuzi wakati wa Idd-Ul-Adha, lakini kutokana na makali ya uchumi, bei hazishikiki. Hapa matayarisho ununuzi wa wanyama yanaendelea japo bei zimepanda na kuwalazimu wengi kutonunua kabisa au kununua idadi ndogo ya mifugo ikilinganishwa na mwaka jana.
Kulingana na idadi ya ile mbuzi ilikuwa tukiuza mwaka jana, kama mteja anachukua mbuzi 10, lakini safari hii inabidi achukue mbuzi 8 ama 7. Kulingana na bei imeongezeka kidogo. Mbuzi iliuzwa 3500 mwaka jana, safari hii tunauza 4000, mwisho 3800.
Kwa kawaida thuluthi moja ya nyama ya Idd-Ul-Adha huliwa na familia, huku iliyobaki ikigawiwa maskini na wengine wanaohitaji msaada.
Petroli na diesel imepanda, hiyo ndio imechangia. Sasa ukiangalia kila mmoja, wale wafugaji pia kule imekuwa ni gharama, wao wanaleta kwenye soko, wanatumia transport.
Wakazi pia humiminika madukani kununua vyakula kwa matayarisho kuandaa makulati, bila kusahau mavazi mapya. Watoto pia hupata fursa ya kutembea maeneo mbalimbali kujivinjari.
Tunatarajia mambo mazuri, tunatarajia heri na fanaka kwa watu wote.
Waislamu katika maeneo mbalimbali duniani watasherehekea Eid kuanzia Jumamosi hii. Serikali ya Kenya imetangaza Jumatatu ijayo kuwa likizo ya kitaifa kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu hii ya Idd-Ul-Adha. Idd-Ul-Adha inatafsiriwa kuwa likizo ya dhabihu, kuheshimu uaminifu wa Nabii Ibrahim kwa Mungu baada ya kujaribiwa na amri isiyojazwa ya kumtoa mwanawe dhabihu. Sherehe hii ni ya pili kwa ukubwa miongoni mwa nguzo kuu za Kiislamu baada ya Idul Fitri. Fatma Bugu, NTV Mombasa.